Ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa media yetu popote ulipo, karibu tena tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Ikiwa ni miaka 3 imepita tangu kifo cha hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli ambaye alifariki dunia tarehe 17 ya mwezi wa tatu mwaka 2021. Hivyo ametimiza miaka 3 tangu alipofariki na kuacha pigo kubwa kwa taifa la Tanzania, lakini pia taifa la Tanzania lilikuwa limeingia kwenye historia nyingine mpya ya rais aliyeko madarakani kupoteza maisha. Lakini pia kwa mujibu wa katiba, makamu wa rais ambaye kwa wakati huo alikuwa ni Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alichukua nafasi ya urais na kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya sita. Kifo cha Magufuli kimeacha pigo kubwa kwa Watanzania, rais wa wanyonge wengi wakimkumbuka, lakini pia tumemshuhudia mkuu wa majeshi mstaafu Venance Mabeyo, CDF Mabeyo ameelezea kauli ya mwisho ambayo aliambiwa na hayati Magufuli wakiwa hospitali, lakini pia CDF Mabeyo ameelezea ni kwa namna gani ambavyo taarifa za kifo cha Magufuli na kuchelewa kutangazwa kwa kifo chake, nini kilikuwa kimetokea, lakini pia kuapishwa kwa Rais Samia kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namna mkanganyiko mkubwa ulivyotokea. Kila mmoja akiandika mazuri ya Magufuli kwa upande wake. Kada wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Martin Maranja Masese ameandika mambo mazito katika utawala wa Magufuli, matukio ambayo ni magumu mno ambayo yalitokea na kuwaachia watu wengine maumivu. Martin Maranja Masese ameandika, Magufuli alichelewa kuwa rais wetu. Tulitakiwa kuwa na JPM kabla ya miaka 20 iliyopita. Magufuli alichelewa kuwa rais wetu kwa katiba ya kifalme au kisultani tulionayo. Miaka 5 na miezi 5 ilituonesha rangi za kidikteta, ingawa rangi hiyo haikufika kwa mtu mmoja mmoja, wapo walioguswa. Bado tulihitaji kuwa na JPM kwa miaka mingi, au tuseme kwa lugha rahisi kabisa, JPM alichelewa kuwa rais wetu. Ndiyo, kabla ya JPM kuna masuala mengi ya hovyo hatukuwahi kuyaona au kupitia katika siasa za nchi yetu, lakini katika uwepo wake tumeona masuala mengi ya kuogofya. JPM alikuwa daktari bingwa wa propaganda. Aliweza kuwaaminisha watu uchumi wetu ni imara na ukuaji wake ni wa kadi kubwa. Watu waliamini, ingawa bado walikuwa maskini wa kutupwa, hawana huduma za kijamii katika maeneo yao, hawana miradi ya maendeleo na kipato chao ni duni. JPM aliweza kuwaaminisha watu ndiye mtetezi wao, mtetezi wa wanyonge, akawapa jina hilo, umaskini ukatiwa nakshi nakshi, watu wakaamini na kumuita rais wa wanyonge, na kila alipokwenda hakusita kueleza kwa sauti kwamba haoni mwingine wa kumaliza kazi yake isipokuwa yeye mwenyewe. Watu hawakujali hata kuhamisha serikali Dodoma bila bunge kuketi na kupitisha fedha hizo, ununuzi wa ndege bila bunge kulizia, ujenzi wa uwanja wa ndege Chato bila bunge kuketi na kulizia matumizi ya fedha za umma. Watu waliaminishwa kwamba Magufuli hakosei, wanyonge waliamini ya kwamba kweli Magufuli hakosei. Martin Maranja Masese, kada wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, anasema wanyonge waliaminishwa ya kwamba rais hakosei, yaani Magufuli hakosei, na wanyonge wakaamini. Waliothubutu kuhoji walionekana ni wenye chuki na JPM, wakaitwa majina mabaya, wakaambiwa ni vibaraka wa mabeberu. Walioendeleza ukosoaji walitafutwa na kuitwa wachochezi, wakashtakiwa kwa makosa ya uchochezi, madawa ya kulevya, uhujumu uchumi, utakatishaji fedha na ugaidi.
Ni wakati wa Magufuli miili ya binadamu ilionekana katika mifuko ya sandarusi ikiwa imefungwa, ikielea katika pwani ya bahari ya Hindi na hata katika michirizi ya mto Ruvu. Tulipouliza tulipewa majibu kwamba hao ni wahamiaji haramu. Je, wahamiaji haramu ndiyo walistahili kuuawa hivyo? Upendeleo ulishamiri, ubaguzi wa kisiasa ulikuwa ni dhahiri. Magufuli aliwahi kufika Vwawa Mbozi na kuwaambia wananchi kwamba walichagua upinzani Chadema, sasa wasitarajie kamwe atawapa maendeleo. Wamuulize masuala ya maendeleo huyo mbunge waliyemchagua kutoka upinzani. JPM alifanikiwa katika masuala yake mengi yenye ubaguzi. Wakazi wa Kimara, Dar es Salaam walibomolewa makazi yao kupisha ujenzi wa barabara, lakini wakazi wa Mwanza akaagiza kusitishwa kwa ubomoaji wa nyumba za wananchi zaidi ya 2000 wanaodaiwa kuvamia eneo la uwanja wa ndege Mwanza, kituo cha polisi na JWTZ. JPM akiwa Kinyerezi anazindua mradi wa umeme, alisema hawezi kupeleka chakula kwa watoto wa kambo, yaani upinzani, na wakati nyumbani kwake wanahitaji hicho chakula, akiwa na maana kwamba walipochagua wapinzani ni watoto yatima, hawezi kuhangaika nao kamwe. Huu ulikuwa ni ubinafsi. Tundu Lissu ameshambuliwa kwa risasi nyingi Dodoma siku ya tarehe 7 ya mwezi wa 9 mwaka 2017 akitokea katika shughuli zake za bunge, tena akiwa rais wa chama cha mawakili Tanzania TLS. Waliomshambulia hadi sasa wanaitwa wasiojulikana. Ni wakati wa JPM wauaji hao walipewa jina hilo. JPM hakuwahi hata kukemea kundi hilo. Hii ilikuwa ni hatari sana. Picha za gari la Tundu Lissu aina ya Toyota Land Cruiser VX zilizopigwa baada ya tukio hilo zilionyesha likiwa na matundu zaidi ya 25 ya risasi kwenye tairi la mbele upande wa abiria na sehemu mbalimbali za upande huo ambao ndio aliyokuwa amekaa mbunge huyo. Hii ni unyama. Ben Saanane hajulikani hata alipo hadi leo, ni marehemu au bado yupo hai. Sasa awepo hai tangu 2016 kwamba wanamtunza, sio kweli. Ben Saanane alikuwa mkosoaji mkubwa wa serikali ya Magufuli, alikosoa vilivyo pia upatikanaji wa PhD ya Magufuli. Nyakati hizo ndizo alizopotezwa. Wakati ndugu wa karibu na viongozi wa Chadema wakitumia kila mbinu kujua aliko Ben, Disemba 24 mwaka 2016, siku moja kabla ya sikukuu ya Christmas, mtu asiyejulikana aliingia katika akaunti yake ya Facebook na kufuta baadhi ya maandishi yake yaliyokosoa viongozi wa juu serikalini. Akwilina Akwilini, mnamkumbuka? Kisa cha binti huyu wa chuo cha NIT akiwa katika daladala akitoka chuoni alilengwa na risasi iliyotupwa na askari polisi waliokuwa wakizuia maandamano ya wafuasi wa Chadema eneo la Mkwajuni Kinondoni, Dar es Salaam, wakiongozwa na Freeman Mbowe. Kilichofuata, Freeman Mbowe na viongozi wenzake wa Chadema walishtakiwa kwa makosa mengi ikiwepo la kusababisha mauaji ya Akwilina Akwilini. Walituhumiwa kwenda gerezani au kulipa faini. Watanzania walichangia faini hizo shilingi milioni 350. Muuaji wa Akwilina akabaki mtaani. Wanasiasa wa upinzani walifanya biashara ya kisiasa, walisema mnaunga juhudi za JPM mkono. Wabunge waliacha ubunge na kuomba ubunge, madiwani pia na hata mamea. Ilifanyika biashara haramu kuaminisha macho ya umma kwamba JPM anakubalika na wanasiasa wa upinzani, jambo ambalo ilikuwa ni uongo. Ni wakati wa JPM tumeshuhudia COVID-19, janga kubwa la dunia likiumiza watu na kuondoka na maisha ya watu, lakini ilikuwa ni jinai kwa mamlaka za afya kutoa takwimu za ugonjwa. Waliachwa, uchumi uliharibika kutokana na COVID-19, lakini ilikuwa jinai wahusika kusema vinginevyo. Ni wakati wa JPM kulikuwa na jaribio la kufuta Tanganyika Law Society TLS ambayo imeanzishwa kwa sheria.
Na sababu ni wakati ule Tundu Lissu aligombea urais wa TLS. Awali ilionekana ni taasisi ambayo watawala na dola walitumia kwa matakwa yao. Ujio wa Tundu Lissu uliwakera. Ni katika utawala wa JPM, mbunge halali wa watu wa Singida Mashariki, rais wa chama cha mawakili Tundu Lissu alishambuliwa kwa risasi nyingi mji wa serikali Dodoma akitoka bungeni, na wahalifu hawajawahi kutafutwa kamwe kama alipigwa risasi mnyama. Azory Gwanda ni kati ya wengi waliotoweshwa na kupotezwa kabisa. Azory alikuwa mwandishi wa habari akiandaa makala kuhusu mauaji yaliyokuwa yakifanyika katika eneo la Mkiru Mkuranga Kibiti Rufiji. Raia wengi waliuawa na habari za kwa nini wanauawa hazikuwahi kujulikana. Azory Gwanda akachukua jukumu la uandishi wa habari za uchunguzi, akaandaa makala. Vikosi vya usalama vikamkamata, vikaenda naye hadi shambani kwa mkewe, akawapa funguo za nyumbani, wakafanya upekuzi, wakabeba vifaa kazi na kuondoka na Azory. Hadi leo hajulikani halipo tangu mwaka 2017. Mdude Mpaluka Saidi Nyagali ni mfano mzuri wa madhila ya utawala wa kidikteta. Ametekwa mara mbili kwa sababu ya kumkosoa JPM. Ameteswa na kushtakiwa kwa kesi ya madawa ya kulevya. Alishinda kesi mahakamani na ikaonekana ni kesi ya uongo kumuumiza Mdude Nyagali. Gavana wa Benki Kuu alijitokeza hadharani akadiriki kuita hazina ya taifa kwamba ni chungu cha rais. Huu ulikuwa ni mwisho kabisa wa kuona wataalamu wetu, wasomi na wabobezi umefika mwisho wao wa kufikiri kwa kutumia kichwa. Sasa wanatetea nyadhifa zao kwa kumlamba miguu mtawala. Mawaziri walianza kumuita JPM kwa jina la Mheshimiwa Mungu hadharani. Mkuu wa mkoa wa Tabora akasema, Mungu sasa mshukuru JPM kwa niaba ya watu wa Tabora. Wote hao ni Wakristo. Walifikia kiwango cha mwisho kabisa cha upande na JPM hakuwahi kuwakanya wapambe wake. Paul Makonda akiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam akivamia kituo cha runinga cha Clouds TV kwa mitutu ya bunduki na askari. Siku mbili baadaye JPM anasema hawezi kupangiwa mamlaka yake, hivyo Makonda achape kazi na asisikilize maneno ya wananchi. Hiki kilikuwa ni kiburi cha hali ya juu. Lengai Ole Sabaya amekuwa mfungwa, ametumikia kifungo katika gereza la Kisongo, kifungo cha miaka 30 gerezani kabla ya kukata rufaa. Alihukumiwa kwa kosa la unyang'anyi wa kutumia silaha. Alipata pia kesi ya hujumu uchumi. Huyu alikuwa ni mteule wa JPM. Unaweza kuona aina ya wateule wake. Makonda na Sabaya walikuwa na hulka, silka na tabia nyingi zenye kufanana. Kulikuwa na Mrisho Gambo, Simon Odinga akiwa DC wa Rorya na Alexander Mnyeti pia na wateule wengine wengi. Hawa walisadifu sifa za aliyewateua, aliwapenda na kuwasifu hadharani. Mbaya zaidi, uchaguzi mkuu mwaka 2020 uliharibiwa na mamlaka za serikali, tena chini ya utawala wa JPM. Wagombea wa upinzani walianguliwa maeneo mengi, CCM wakajitangaza washindi. Wagombea wa upinzani hadi sasa wanazo kesi za hujumu uchumi, mauaji na wapo gerezani kutokana na uchaguzi huo. Unakumbuka JPM aliwaita wasimamizi wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Hawa ni watendaji wa vijiji na mitaa Ikulu ya Dodoma. Baadaye alikutana na wasimamizi wa uchaguzi katika majimbo ya uchaguzi, yaani wakurugenzi watendaji wa halmashauri, na kilichofuata sote tunakumbuka, yaani ilikuwa ni uharibifu. Ni uchaguzi huo amelifanya bunge kuwa la chama kimoja. Bunge halina hata kambi rasmi ya upinzani bungeni. Walipogundua kwamba hata kamati za PAC na LAAC lazima ziongozwe na wabunge wa upinzani, wakawaomba ACT wapokee ofa na wale wabunge 19 wakaingizwa bungeni tena kwa njia haramu. JPM akiwa madarakani, wabunge 19 wasiokuwa na uwakilishi wowote wa chama cha siasa au kutokana na takwa lolote la katiba waliapishwa.
Wakaitwa wabunge halali kwa kuapishwa na hadi sasa wapo bungeni, kuonyesha kwamba kuna mkono wa dola. Spika wa bunge Job Ndugai alisema hakuna wa kuwagusa. Ni matendo ya aibu kubwa sana yenye kuonyesha alama kubwa za ukidikteta. Mambo mengi sana yalitokea, mambo yasiyopendeza. Ni wakati wa JPM tunaelezwa fedha za plea bargain zimepotea na kuna akaunti nyingine za fedha hizo zimefunguliwa China kwa siri. Huu ni uhujumu uchumi. Je, unabisha? Ni wakati wa JPM ukaguzi wa CAG ndani ya TANROADS akabaini fedha kitanzania shilingi bilioni 129 zilitumika kununua mtambo wa sukari ambao hata hivyo mtambo wenyewe ambao haujulikani kazi yake haujafika nchini. Unajiuliza TANROADS na kununua mtambo wa sukari wapi na wapi? Mambo ya hovyo kabisa yalifanyika. Huyu ni Martin Maranja Masese akiendelea kuandika mambo mazito yaliyotokea kipindi cha utawala wa JPM. Nasi tunakwenda kuangalia mambo yote bila kuacha hata moja. Hii ni Uhuru Media Online. Hii ni sehemu ya kwanza na sehemu ya pili inakujia.